Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye mdahalo wetu wa Msasa wa Siasa ambapo hii leo tunazungumzia masuala ya fedha katika kampeni, na mara nyingi imesemekana kwamba hii Kenya huwezi kufanya kampeni bila fedha. Na wiki iliyopita tulikuwa na wanawake hapa ambao wanawakusanya watu kuwasikiza wapiga kura, ambao walisema mtu asipokuwa na pesa ni vigumu kwao hata kuwakusanya wapiga kura kwa sababu wanawaletea shida. Lakini ili kuweza kutudadavulia mdahalo huu wetu wa leo, tuko naye hapa mgeni wetu studioni Joshua Changwony ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Creco. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo. Na wewe mtazamaji, tunakuuliza swali hili. Je, unaweza kumpigia kura mgombeaji ambaye hana pesa ama hajakupa pesa? Je, unaweza kumpigia kura mtu kama huyo? Tueleze kupitia nambari 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli sema 2022. Lakini tuanze na wewe Bwana Changwony. Je, Wakenya wanaweza kumpigia kura mtu ambaye hatoi hela?
Asante sana Kapombe kwa mwaliko wako, na hili ni mjadala ambaye inaendelea kuzungumziwa katika nchi yetu ya Kenya. Umeuliza ni inawezekana bila pesa upate kuchaguliwa, la ama ndivyo. Lakini ukiangalia siasa ya Kenya kabla hatujapata hii katiba ya mwaka wa 2010, pesa ilikuwa inatumika. Tulikuwa tunafikiri tukipitisha katiba ya mwaka 2010 mambo ya fedha haitakuwa ni ya muhimu sana, kwa sababu kulikuwa kuna ile upanuzi ya viti mbalimbali. Tulikuwa na zile tatu, saizi tuko na sita. Kuanzia yule mwakilishi wa wadi na tuko na yule rais, na tukakuwa na sehemu mbili ya serikali, ile ya kaunti na ile ya kitaifa. Sasa unavyouliza ya kwamba hii pesa ni ya muhimu, ina umuhimu, lakini mimi kwa maoni yangu siasa ama kutafuta kiti ya kuchaguliwa katika uchaguzi imekuwa ni ya gharama kubwa sana. Imekuwa ni ya gharama kubwa sana kwa sababu ya mbalimbali. Na sababu ya kwanza inaanzia kwa yule mpigaji kura. Maono yake ya kuona yule ambaye atamwakilisha akuwe na yule mtu mwenye anaweza kujiweza. Kulikuwa na maoni katika mwaka wa 2013 ya kwamba yule ambaye ako na pesa atakuwa na ile tamaa ya kuiba ile pesa ya umma. Huyu ni mtu amejiweza kimaisha.
Lakini watu wakagundua kwamba si kweli.
Wakagundua baadaye ya kwamba hiyo haikukuwa ni ukweli. Kwa sababu wale ambaye wametajirika walitumia hiyo nafasi ambaye ya kuchaguliwa kama kiongozi kwa manufaa yao. Inaweza kuwa kwa manufaa ya biashara, inaweza kuwa ni kwa manufaa ya kuwasaidia wale ambao walikuwa wanapigia kampeni, ama kufanya mambo mengine, ama wale ambao walikuwa wanamfadhili katika ile kampeni. Kwa sababu wafadhili pia wanasababisha hii gharama ya juu katika kutafuta viti mbalimbali. Na mfadhili anaweza kuwa ni mtu kutoka nje ya Kenya, anaweza kuwa ni mfanyabiashara, anaweza kuwa ni yule mtu ambaye anataka tenders katika serikali, ama anaweza kuwa hata ni mtu mwenye anataka watu wake waajiriwe nafasi mbalimbali katika serikali.
Ukizungumzia swala la wafadhili, sheria kuhusiana na fedha zinazotumika katika kampeni ilifutiliwa mbali na wabunge, na IEBC ilikuwa inataka mambo kadha wa kadha. Mojawapo ilikuwa ni kwamba wale wanaofadhili kampeni za mwanasiasa waweze kujulikana. Je, ingekuwa vyema iwapo hiyo ingepita kwamba tuwajue kama ni Joshua wewe unasimama katika eneo bunge fulani Nairobi, tujue kwamba Mashirima ndio anayefadhili kampeni zako?
Sisi kama washikadau na Creco ikiwa moja wao, ni kwamba tulikuwa tunapendelea hiyo sheria iwepo. Na tulianza kwa wakati wa mwaka wa 2012 kwa sababu hiyo ni wakati ambayo hiyo sheria ilitungwa. Lakini Wakati ilipopelekwa kule bungeni, wabunge walisema ya kwamba hiyo sheria ipitishwe, lakini isitumike katika uchaguzi wa mwaka 2013. Ikaahirishwa mpaka 2017. Mwaka wa 2017 pia tena ikaahirishwa.
Hairishwa.
Juzi tumejaribu tukipigania ya kwamba hii sheria ilipitishwa itekelezwe sasa. Ikuwe ni ile ambayo inafuatiliwa, ikuwe ni mmojawapo ya sheria ambayo inakuwa inatumika katika kuendesha mambo ya uchaguzi katika nchi yetu. Wabunge wale wale tu hawakupitisha tena. Walifanya juu chini, wakaona ya kwamba hata tukaenda kotini kama unavyokumbuka ya kwamba hii ingekuwa ni bora, lakini walitumia ile usemi ya udanganyifu ya kwamba IEBC sasa wamesema lazima ukuwe na pesa ili utafute kiti, lakini hiyo sheria iko inasema hivyo. Sisi tulikuwa tunaona kama ni bora ili isaidie kila mtu, yani uwanja wa kutafuta kura ukuwe ni ile ambaye ni ya usawa. Kila mtu ako na nafasi yake ya kucheza. Unaweza kuwa uko na pesa ama huna pesa, lakini hatusemi ya kwamba gharama ya kufanya kampeni haipo, iko, kwa sababu kuna ile magari, kuna wale wafuasi wako, wale maajendi ambaye lazima uwalipe. Kuna pia matumizi ya kuchapisha pengine ile makaratasi na kuna zile ile fees ambaye inahitajika katika chama ama katika IEBC. Hiyo bado ni gharama, lakini inatekelezwa kwa njia ya mpangilio ya sheria. Isikuwe tu ni kiolela ya kwamba kuna mtu ambaye hatumjui, pengine huyu alienda akamzungumza, wakakubaliana ya kwamba mimi nikichaguliwa, kwa mfano katika eneo bunge fulani, pengine ile nafasi ya kufanya ile construction kutumia ile fedha ya umma CDF, ile National Government Constituency Development Fund, wewe ndio pengine sasa hiyo ndio itakuwa ni makubaliano yao, asante.
Asante yako.
Lakini sasa utaona huyu mbunge ambaye atakuwa amechaguliwa kwa sababu ametumia pesa mingi, yeye hata tutaangalia baadaye Kapombe, mbunge anapata mshahara kiasi gani? Hata kufikia ile mwaka wa tano ambaye atakuwa amekamilisha ile muhula yake, ukijaribu kuangalia ile fedha ambaye anatumia kwa kampeni hata inashinda ile mshahara ambaye ama ile allowance ambaye anapata wakati atakuwa anahudumia wakati ya hiyo muhula. Sasa tunajiuliza ni nini iko ndani ya hii kiti? Ni kuhudumia wananchi ama ni biashara? Ni ile kujibinafsisha wewe mwenyewe na wale wako karibu na wewe.
Na kuna shida gani iwapo mtu atajitoa kimasomaso aseme mimi ninafadhili chama fulani kwa kiasi hiki, iwe ni kwa matangazo ya kibiashara, iwe ni kwa magari kwa mfano, ama iwe katika kuchapisha vile vifaa ambavyo vinatumika katika kampeni kama nguo, kama kofia na mambo kama hayo?
Hilo haina tatizo, lakini lazima ijulikane ni kwa manufaa gani. Unajua kuna wafadhili fulani ambaye wangependa waone ya kwamba huyu ni kiongozi bora, sio bora kiongozi. Huyu angehitimu ama apate hiyo nafasi ya kuhudumia wananchi. Yeye kupitia ile utendaji kazi yake, kuna ile maono ya kubadilisha maisha ya watu. Na huyo anaweza kutoa hizo sababu aseme ya kwamba mimi ningependa nifanye kazi na huyu kiongozi ni mfadhili ili achaguliwe, lakini ninamfadhili kupitia mbinu fulani. Inaweza kuwa ni vile umesema ya kwamba anaweza kuwa anachapisha yale makaratasi ama anaweza kumsaidia kwa ile kuzunguka kwa magari ama namna nyingine, lakini ijulikane. Ndio hiyo itakuwa inasaidia ili kuweko na ile inaitwa confidence kwa huyu kiongozi ambaye anachaguliwa wakati anatekeleza ile kazi yake. Ameshachaguliwa, ameenda kule bungeni ama katika eneo la county assembly. Yeye wakati anaenda kutunga, sababu katiba imempatia kazi kutunga sheria, kuangalia ya kwamba rasilimali za wananchi imetumika kwa njia bora na kufanya ile uwakilishi, kuzungumza kwa niaba ya wale ambao wamemchagua, ile inaitwa representation.
Naam.
Sasa huyu mfadhili lazima aseme ya kwamba angetaka hizo Nafasi tatu ambaye huyu kiongozi amepatiwa itekelezwe kwa njia ambaye inafuatilia ile sheria, isikuwe ya kwamba huyu kiongozi awezi akawajibika kwa wale ambaye wamemchagua. Pengine huyu kiongozi atakuwa anawajibika kwa yule mfadhili na awache wale ambaye walikuwa wanafanya nini, wamemchagua. Na tuko na mifano mingi sana katika nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Lakini sasa ujumbe ambaye tunaona kabisa ni nzuri ambaye inatendeka katika hii uchaguzi ya mwaka wa 2022. Saa hizi kuna sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. Kuna viongozi katika ile primaries ya vyama wamechaguliwa na hawakukuwa na chochote. Walijitokeleza na wakasema ya kwamba hawa wanawania hizi viti, na tuko na hizo mifano. Lakini hata ilishangaza Wakenya ya kwamba huyu hakukuwa na chochote, hakukuwa na utajiri.
Lakini ni mmoja mmoja.
Ni mmoja mmoja, lakini sasa unajua lazima tuanze mahali fulani. Na wakati tunavyoanza hiyo safari lazima kuweko na ile uhamasishaji kwa wananchi waangalie ya kwamba hata hiyo na mwaka wa 2017 tuliona kule upande ya Meru ambaye yule mbunge ambaye Alichaguliwa, yeah, ambaye alichaguliwa kule hakukuwa na, unakumbuka hata hakukuwa na gari kama unavyo kumbuka
Murigi. Alikuwa anasema anatumia ile fulana yake, watu walikuwa wanamtambua na fulana yake.
Ya, ile fulana yake, yeah. So hiyo ndio inamaanisha ya kwamba hata mwananchi kuna vile ameangalia kwamba hata anaweza kuchagua mmoja wetu katika jamii aende kule bungeni ama aende katika seneti na tuwakilishe.
Lakini ni nini haswa ambacho kinaweza kufikisha ama kuwezesha akili kama hiyo iweze kuwa Kenya nzima? Maanake kuna sehemu zingine ambapo watu watakwambia mimi siwezi kuacha biashara yangu nije nikusikize wewe kwa saa 5 hivi ama saa 2 na nitoke bila unga.
Ya kwanza mwananchi ajue ya kwamba uchaguzi ni kuboresha maisha yake. Uchaguzi sio kuboresha yule kiongozi. Mwananchi aangalie ya kwamba ile uamuzi ambaye anafanya katika hiyo debe ya uchaguzi, ile ballot box, ile kutumbukiza kadi ya ile ballot paper katika kwenye debe, alinganishe hiyo na uboreshaji wa maisha yake katika miaka mingine 5. Hiyo ndio tunaanzia hapo, na hapo kutekelezwa kwa hilo jambo ni uhamasishaji wa wananchi kupitia eneo la kaunti na kupitia also eneo la kitaifa. Na ukiangalia katika ile sheria ya County Government Act ile ya 2012, counties ya 47 walipatiwa hiyo fursa ama hiyo nafasi ya kufanya ile inaitwa civic education. Wakenya waangalie sehemu mbalimbali ambaye katiba yetu inatupatia. Nataka tu nitoe mfano kama Article 10 of the Constitution, ile ya katiba ambayo inatoa maadili na usimamizi bora, national values and principles of governance, ambaye sisi lazima tupende nchi yetu, na kupenda nchi yetu inamaanisha ya kwamba lazima tuchague hata viongozi ambaye watalinda rasilimali yetu kama nchi. So hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tuangalie uongozi kama ni nafasi ambaye ni utumikiaji kwa wananchi, sio utumikiaji kwa wale wachache ambaye tumeona sasa kama ni club. Na ninafurahi ya kwamba wananchi wameanza kuangalia hiyo. Wakati unaporudi baada ya miaka 5 wanakuuliza wewe ulifanya kazi gani? Na hata yule ambaye anajipendekeza kwa upya kutafuta kiti anaulizwa, na wewe umekuwa wapi? Na wewe umetekeleza nini? Wewe umekuwa ukifanya kazi gani? Sifa zako ni gani? Na sasa kuna pia ile maadili ambaye wananchi pia wanaangalia huyu kwa wakati alipatiwa nafasi fulani, pengine alikuwa mwalimu, zile fedha za shule pengine zilipotea ama nini. Sasa kuna ile kuulizwa maswali na sasa hiyo ni kwa sababu ya upanuzi ya demokrasia.
Lakini hii hamasisho inapaswa kufanywa wakati gani? Maanake mara nyingi unapata hamasisho kwa wananchi kuhusiana na thamani ya kura huwa inakuja miezi michache ama mwaka mmoja hivi kabla ya uchaguzi, ilhali nadhani inafaa kuwa jambo ambalo linapaswa kuendelea ili Mkenya awe na ile akili wakati wote, sio tu kabla ya uchaguzi.
Hilo ni jambo la kusikitika kwa sababu uhamasishaji wa wananchi wa kawaida lazima iendelee bila wakati wa uchaguzi na wakati ambapo hakuna uchaguzi. Kwa sababu kuna ile inaitwa cycle, ile mviringo. Mambo mengi yatakuwa yanatendeka baada ya uchaguzi.
Viongozi watakuwa wanaenda kwa viti mbalimbali na hawa watakuwa wanatekeleza kazi mbalimbali. Na pia hiyo bado ni kuhamasisha, na ningependa nitoe mfano kama pengine wakati ya kuunda bajeti ya kaunti ama ile national level, kwa sababu hii ni kodi yetu sisi kama wananchi tumekusanya na tukapatia nafasi ya wale wananchi kujadili vile hiyo kodi inaweza kuwa inatumika. So ile wananchi lazima pia waelimishwe jinsi vile mpangilio ya maendeleo kupitia mbinu miusi program za serikali kama sasa ile ya Vision 2030 ambapo inajaribu kuelekeza vile serikali itakuwa ina panga ile maendeleo ya kawaida ama katika ile nafasi ya eneo la bunge tuko na ile CDF.
Naam.
Wananchi wahamasishwe, na hii katiba ilijaribu kupatia mwananchi nafasi ambaye ni bora, kitu ambaye inaitwa public participation, ile kuhusishwa kwa jamii wakati serikali wanajaribu kupanga ama kuelekeza matumizi ya fedha, mwananchi pia ahusishwe. Na umeona kuna miradi mbalimbali ambayo imepelekwa katika koti ya kwamba haikufanywa kwa njia ambayo ilikuwa ni halali. Na sehemu moja ni ile kutohusishwa kwa wananchi kwa ile public participation, kwa sababu hiyo sasa haikukuwa katika ile katiba ya zamani, lakini ile katiba imeleta hiyo msingi kuhakikisha ya kwamba ile mpangilio yoyote inaweza kuwa ni katika eneo la kaunti na inaweza kuwa ni katika eneo la kitaifa, mwananchi lazima ahusishwe.
Naam.
So kwa kuona kwangu kuelimishwa kwa wananchi ni kitu jambo la kawaida. Haiwezi kuwa ni ile baraza ya chifu, inaweza kuwa kupitia kwa upande ya makanisa, inaweza kuwa katika ile vyama vya kina mama, ya vijana, ya wazee, na hata inaweza kuwa ni wakati ile taarifa ambayo inatolewa na ile gavana, kwa sababu unajua gavana lazima atoe taarifa kwa county assembly mara moja katika kila mwaka, aeleze hatua zipi hiyo kaunti imejaribu kufanya katika ratiba yao ya maendeleo.
Naam.
Na president katika eneo la kitaifa pia anatoa ile inaitwa State of the Nation Address, na anatoa kule bungeni ili wabunge waulize maswali, wajaribu kujadiliana, tuko tunaelekea mwelekeo ambaye ni bora ama tuko tunapotea.
Address. Naam. Bila shaka mtazamaji, nimekuuliza, je, unaweza kumchagua mgombea bila ya kuzingatia pesa anazotoa? Je, unaweza kumchagua mgombea bila kuzingatia pesa anazotoa? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli sema 2022. Hebu sasa tuwasikize wananchi katika kaunti ya Trans Nzoia. Colin Shitiabai anaungana nasi mubashara kutoka huko. Shitiabai, hujambo? Je, wakazi wa eneo hilo wanasemaje kuhusiana na hili swala la pesa kwenye kampeni?
Si jambo Mashirima, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia wananchi wako na hisia mseto. Kuna wale ambao wanasema kwamba wanasiasa hawajatekeleza maendeleo, hivyo basi lazima wapatiwe pesa ndiposa waweze kupigiwa kura, na kuna baadhi pia ya wananchi ambao wanasema kwamba swala la kuchukua pesa na yule mwanasiasa hana ajenda yoyote ni kinyume na maadili ya upigaji kura. Na hapa niko na baadhi ya wakazi ambao pia wamekuwa wakinifunza maneno mapya. Wanasema ukisikia wanasema mwanasiasa hayuko kwenye ground, huyo mwanasiasa hajatoa pesa hata kidogo. Ukisikia wanasema mwanasiasa akuje ground, wanataka mwanasiasa huyo alete pesa. Ukisikia wanasema mwanasiasa ground imekubali, ni yule mwanasiasa ambaye amekuwa akitoa pesa za kutosha ndiposa aweze kupigiwa kura. Na hapa niko na baadhi ya wakazi. Wewe umepiga kura mara ngapi? Na je, umeweza kushawishiwa na masuala ya pesa ili kushiriki katika uchaguzi na kumpigia mgombea fulani?
Bas, majina yangu naitwa Kenneth Jemenjet. Mi nataka niseme ya kwamba bila pesa mwanasiasa hawezi kufaulu katika Kenya mzima, kwa sababu unahitaji pesa kurejesta kwanza kwa chama ambayo utapigania hiyo uongozi. Unahitaji pia pesa ya kumobilize watu ndio uende uongeleshe mahali. Unahitaji pesa ya kuweka kwa gari ndio usunguke labda kwa ward yako ama constituency ambayo ni constituency kubwa.
Ya mwisho unahitaji pia, ndio isemekane huko ground vile mwenzangu amesema, ni lazima ufanye ma projects mahali fulani, labda pengine kuchimba maji ya wananchi, hiyo inahitaji pesa, na kama huna pesa inamaanisha kwamba huwezi chimbia watu maji, huwezi empower women groups. So mpaka uhitaji pesa ndio ufaulu katika hii siasa ya Kenya, na hivyo basi inafanya vijana wengi na wamama wengi hawajaingia kwa mambo ya siasa, na ilihali labda pengine wangekuwa viongozi wazuri kabisa.
Okay. Wewe je, katika siku ambazo umepiga kura, pesa zimekushawishi kupigia mwanasiasa yoyote?
Asante sana kwa majina yangu, naitwa Jacqueline Mayaka, mimi ni mkazi wa Trans Nzoia. Ile shida tuko nayo hapa Trans Nzoia, especially kwa us women, kama hauna pesa huwezi enda pale popote. Kama mimi nilikuwa nataka kusimama kama MCA, lakini ikakuwa ni ngumu cause sina hiyo pesa, but I have ideas, I have the ideologies ya kusaidia watu. Sasa inakuwa ni ngumu kusaidia watu. Sasa unapata wenye wako na pesa wanakuja wanadanganya vijana wetu, wanawapatia pesa kidogo wawapigie kura. Unapata wakati wa uchaguzi ikifika, wanaenda kama hizi dance za chang'aa, wanapatia watoto wetu chang'aa, wanawalewesha kabisa. Wakati wa kupiga kura hiyo siku wa kwenda kupiga kura, mtu hawezi piga kura kwa sababu ako nini, amelewa, ajielewi. Sasa wapate kura imefanya nini, imepotea. Haya, akienda kwingine anajua hii ni ng'ombe ya mtu fulani, eh? Anajua hii ni ng'ombe ya mtu fulani fulani, yani hasa inakuwa pesa yake anakuja ajua hapa ni fulani anafaa kusimama hapa, watu wanamsikia. Mtu anakuja na pesa yake anamwaga kabisa, anapatia mama usiku, anatembea usiku.
Ili kuzuia hali hii siku za usoni, watu wachague wanasiasa ambao wako na ajenda ya maendeleo, mbinu gani itumike?
Sasa ile mbinu ingetumika, tungekuwa na ile education, watu wafunzwe from grassroots, waambiwe mambo ya kupatiwa pesa haisaidii. Mtu akuja na sera zake na tuone kweli ana manufaa kwa mwananchi, ndio itasaidia watu.
Je, wewe siasa za pesa zimekushawishi kwa njia ya aina yoyote wakati umekuwa ukipiga kura?
Okay, asante sana. Mimi naitwa Bonivenja Onyango. Mimi ni mkazi wa Misanga hapa na Manjalala, na mimi nataka kusema hivi, mimi kwa upande wangu haijanisaidia popote, kwa sababu system yenye waheshimiwa huwa wanatumia kupeana hizi pesa kidogo inaleta madhara mengi sana, kwa sababu utapata kwa ya kwamba wanakuja na hizi pesa alafu wanaunganisha watu 10, wanapatia shilingi 1,000, wanasema ya kwamba waende wagawane. So inapofika kwa hiyo nafasi, hizi pesa ni vigumu sana vile mtaenda kugawana, kwa sababu utapata mtu mmoja anachukua hizo pesa anatoroka nazo. Na
Je, zinashawishi watu baada ya kugawana watu 10?
Hazishawishi watu, kwa sababu sasa kama labda mtapata shilingi 50 50 ama mpate shilingi 100 100, hiyo haitakusaidia. Na ukiangalia bei ya gorogoro saizi ni shilingi 200, whereby itahitajika wewe utafute 100 uongezee hapo ndio upate shilingi 100 ndio upate gorogoro. Kwa hivyo pesa ya mwanasiasa na style yenye wanatumia haisaidii mwananchi hata kidogo. Yes.
Wewe unakubaliana kupatiwa pesa ama utamchagua mtu kulingana na sera ambazo anaziuza?
Mimi nitamchagua mtu na sera ambazo anaziuza. Kwa mfano, mimi ni Leonard Wafula Kibui almaarufu mrefu, lakini once mtu amekushawishi na pesa, akiingia huko matakwa yako majukumu yake ataichukulia kwamba alimaliza wakati alikuwa anatoa pesa. Kwa mfano, sisi hapa tuna maji ambayo imetoka town imepita mpaka hii center. Ukienda hii hospitali ya Misanga hii dispensary hii iko na haina maji, haina madawa. Na ule mtu ambaye sisi tumemchagua, yawezekana labda alishawishi wengi wakampea nini kura, lakini wakati imeenda huko kwa sababu alitumia pesa yake, hapa mambo mengi haitafanyika kwa wakati mzuri, kwa sababu huyu ataenda huko kwa kurudisha pesa yake. Kwa hivyo mimi nitaweza kumchagua mtu na sera zake na kazi ile ambayo anaifanya.
Asante. Haya, wa mwisho tafadhali, ni sera ama ni pesa? Nakusikia.
Kwa majina naitwa Godfrey. Mimi naangalia, napatia mtu kura zangu na sera zake. Akiuza sera vizuri nitampatia kura yangu, lakini asikuja na kutuachia shilingi 1,000 watu 10 na mmoja anatoroka na pesa. Hii hatutakubaliana nayo. Akuje akiuza sera zake na sisi tutampatia kulingana na sera zake, na ni hayo tu.
Naam, majina yangu ni Joseph Wanjala kutoka hapa Misanga. Mimi hasa sana kwa ajili ya kura zenye tumepiga hii muda yote, kwamba ninaweza sema kwamba Mtu anaweza kuja na manifesto yake mzuri akakwambia chinzi anavyoweza kutufanyia kazi, lakini chinzi tutakavyompa kura, kwa sababu ameshawishi wengi na pesa, basi pesa hizi anaona kwamba alitumia kununua kura za wananchi, so that hawezi kutufanyia chinzi ameweza kutuambia manifesto yake.
Asante.
Asante.
Ni wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia katika eneo hili la Misanga, eneo bunge la kwanza, ambao wanasema kwamba uchaguzi wa Agosti 9 kamwe hawatakubalia kutumia vigezo vya pesa ili kumchagua kiongozi katika eneo hili. Watatumia vigezo la kuangalia huyo kiongozi ataleta maendeleo gani katika maeneo haya ya mashinani. Kutoka kwangu katika eneo la Misanga, eneo bunge la kwanza, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, lakini nakupeleka katika kaunti ya Machakos tuweze kusikia maoni ya wakazi wa eneo hilo kuhusu siasa za pesa na siasa za sera.
Huku tukibakisha siku 21 ndio tuingie katika uchaguzi mkuu katika nchi yetu ya Kenya. Leo tuko hapa katika eneo la Kikambwani katika eneo bunge la Kangundo ambapo tutaungana na wananchi kuhusu mada ya leo, kama unaweza kubali kupewa pesa ili uchague kiongozi.
Si lazima kiongozi awe anapeana hela. Manake tumeona viongozi, baadhi ya viongozi ambao kuna mmoja niliona alikuwa na kampeni na baiskeli, anatembea na miguu na wananchi wakamchagua na akawa mbunge wa eneo hilo. Pia kule Makueni kuna mmoja ambaye tulimchagua kama seneta bila hata dururi yoyote, na kwa sasa anawania gavana. So mara mingi kuna wale ambao tunawataka ama tunawapenda tu kwa sababu wako na maono na wako na ndoto za kuwafanyia wananchi kazi.
Mimi siwezi pigia kiongozi yote kura kwa sababu amenipea pesa, because hiyo ni kuninunua, ni kununua maendeleo yangu. Na hata swali ya kwanza yenye tunafaa kujiuliza ni kwa nini unatupea pesa na unaitisha kiti, unatafuta kazi? So hii issue ya kupeana pesa sisi tumekatana. Tunataka pia wananchi wengine wote huku Kenya mkatae pesa ndio mchague kiongozi mwenye atawasaidia, atawaletea maendeleo.
Naomba tuchague wale wananchi ama wale viongozi enye wako na maono na wanaweza saidia watu wetu. Si wa mtu anakupea pesa ndiposa uweze kumpigia kura. Hiyo tumekataa, na mimi siwezi pigia kiongozi yeyote juu ya pesa, maana nahitaji maendeleo na nahitaji ungatuzi uweze kuwa katikati ya nchi yetu.
Na mimi nimeamua kwamba mgombea kiti yoyote naweza mchagua bila kunipatia pesa yake. Yo akinipa pesa atakuwa kama ameninunua, lakini sasa sitaki kununuliwa, nataka haki yangu na haki ya kaunti ya Machakos.
Kwa kuchagua mheshimiwa wote sio lazima anipatie pesa, kwa sababu akinipatia pesa, nikimpatia shida yangu baadaye atakuja kuona ni ile pesa alinipatia. Kwa hivyo mimi sioni haja ya kupatiwa pesa na mkubwa yoyote.
Sasa akinipa pesa mimi mwenyewe maendeleo itakuwa, kwa kuwa barabara zetu ni duni na zimeharibika kabisa. Kwa hizi barabara kutoka Kambwani, Bilini, hizo barabara zimeharibika. Kwa kuwa yule mheshimiwa atatupa pesa, halafu hizo barabara hata zingatia hata kamwe. Yeye mwenyewe atasema hizi pesa yangu mimi mwenyewe niliwapa. Kwa hivyo hataweza.
Naam, umesikia mwenyewe, au ni wananchi kutoka eneo la Kangundo ambapo wengi wao wasema ukipewa pesa na kiongozi inamaanisha amekununua na maendeleo utapata ya haki, na pia atakuwa anataka kurudisha zile pesa alikupea akiingia kwa ofisi. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Kuna wengine wana take advantage sababu vijana hawana kazi na hawana pesa, ili wapeane pesa ili vijana waweze kuwapigia kura. Lakini mimi kwa upande wangu sitapewa pesa ili nipige kura. Nitapiga kura kulingana na manifesto ya mtu.
Kama mtu anaweza kuwa na kila kitu kama kiongozi, hatasaidia katika uchaguzi na hatasaidia lolote katika serikali, kwa sababu ulimchagua kuwa running mate kwa sababu ya pesa. So the end of the day utapata pesa yake ndio imemfanya kuwe hapo. So in case of misunderstanding, kumaanisha ataondoka katika uchaguzi na akifanya lolote hautaweza kumfanyia jambo kwa sababu pesa yake ndio imemweka pale.
Kwa mimi mwenyewe pesa haina umuhimu. Kitu ya maana yenye tunashughulikia saa hizi ni Tunachagua kura kulingana na mtu na manifesto yake.
Huenda unaweza chagua mtu ambaye yuko na pesa lakini hana uongozi. So inatakikana mtu achaguliwe ile mtu anakuja kuongoza watu na afanyie watu kazi.
Wakenya wameshaamua kitambo yule ambaye atakuwa kiongozi wao. Wameshaamua ile atakuwa MCA, yule atakuwa mbunge. Kama sisi watu wa Bungoma tuna mwelekeo wetu ambayo Wakenya wameshaamua kitambo. Mtu hata alete pesa, hiyo ni kama ni kusaidia watu, kwa sababu watu wana njaa. Akuje tu, lakini watu wameshaamua nani atakuwa president kuanzia tarehe 9.
Sisi kitu ambacho tunataka ni vijana waajiriwe kazi. Usikuje utupatie pesa utuambie mambo mengi ambayo hatatusaidia. Tuongeleshe mambo ya maendeleo ambayo utakuja kututendea vizazi vyetu vijacho, ambapo watoto wetu ambao tumezaa, tunataka maisha hayo ya mbeleni hayo mazuri.
Nitapiga kura kulingana na maoni yangu. Pia pesa, hata pia pesa mimi nitapiga kura.
Hizo pesa haziwezi badilisha our voting pattern. Tujuzi watu wenye wako na maono ya mazuri mbeleni, ili hata vizazi vyetu ama watoto wetu nao pia wakae vizuri baadaye.